Pamoja na wengine wengi bado wapo kwenye kipindi cha mpito cha kuelekea mafanikio makubwa sana. Ni tofauti na timu ikiwa na wachezaji wengi wastaafu. Sijui umeelewa. Simba Sports Club tuna wachezaji ambao bado wanatafuta maisha kupitia miguu yao. Yaani bado Simba kwao hawajafika. Bado Simba kwao ni njia ya kutafuta kwenda. Tazama mtu kama Elie Mpanzu. Miezi mitatu iliyopita tu alikuwa Ubelgiji kwenda kutafuta maisha ya kucheza Ulaya. Mambo yakawa magumu, amekuja Simba Sports Club. Amekuja Simba Sports Club, lakini bado akili yake nawaza kwenda Ulaya zaidi. Anapataje tiketi ya kwenda Ulaya? Maana yake lazima afanye kazi kubwa akiwa na Simba Sports. Umri bado unamruhusu, ana miaka 22 ndo ametimiza hii leo. Maana yake bado ana nafasi kubwa ya kuitafuta Ubelgiji kupitia Simba Sports Club, sawa sawa na wachezaji wengine waliopo ndani ya Simba. Kwa hiyo wana uwezo wa kucheza kwa hali, na ndio maana haishangazi kumwona Jean Charles Ahoua anakupa matokeo mazuri kwenye kila mechi, kwa sababu hizi mechi za CAF Confederation Cup ndizo mechi za kukuuza wazungu wakakuona, ama timu nyingine kubwa zaidi ya Simba Sports Club Afrika hii na wenyewe wakakuona, tukafanya biashara. Kwa hiyo wanacheza kwa commitment wakiwa bado wanahitaji kutimiza malengo yao. Hiyo sasa ndiyo tofauti ya kuwa na wastaafu na kuwa na wachezaji vijana ambao wanahitaji kutimiza ndoto zao kubwa.